Nikushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Awali ya yote, namwomba Mheshimiwa Waziri Mkuu apokee salamu kutoka kwa wananchi wa Kinondoni, ukamwambie Rais kwamba tunaridhika na tunafurahi kuona kwamba Mheshimiwa Rais ametuondolea shida za Kinondoni. Hatudaiwi sekondari, hatudaiwi elimu, hatudaiwi afya. Ametuletea trilioni 1.3 kwa ajili ya mradi wa daraja la Jangwani na vile vile pale Kigogo. Sasa swali langu mimi Mheshimiwa Waziri Mkuu linahusu barabara za ndani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati wote tunajua barabara za ndani ni kiungo muhimu sana kwa uchumi wa watu na uchumi wa taifa hili, na zimekuwa na gharama kubwa, na Rais na bunge hili limekuwa likizungumzia juu ya umuhimu wa utunzaji wa barabara zile ambazo barabara moja sasa hivi inafikia kilomita moja shilingi bilioni 1.3, lakini ukarabati, utunzaji wake ni wa matatizo. Inafika wakati mashimo hata likiwa dogo linaachwa mpaka yanakuwa makubwa kiasi kwamba utengenezaji wake unasubiri utaratibu wa manunuzi ya mkandarasi, huku mashimo yanaongezeka. Hata likitokea kalavati kuvunjika, linasubiri mkandarasi binafsi aje kutengeneza. Sasa swala hili linasababisha serikali iendelee kupata hasara katika utunzaji wa barabara. Naomba nikuulize Mheshimiwa Waziri Mkuu, huoni kwamba mfumo ulioko sasa hivi umefeli, haufanyi kazi? Je, serikali iko tayari sasa kufikiria kurudisha mfumo uliokuwepo zamani ambapo halmashauri zinatumia karakana zake, mitambo yake midogo kama ilivyo kwenye nchi nyingine, labda South Africa, ambapo mashimo yakitokea vikosi kazi haraka sana huenda kutengeneza na vinatengenezwa kwa ukamilifu kiasi kwamba barabara zile zinakuwa na uhai mrefu wa kuweza kuishi.
Mheshimiwa Tarimba, tuende kwenye swali.
Swala la kwanza ndio limemuuliza, je, haioni kwamba serikali inahitaji sasa kubadilisha mfumo wa kutumia wakandarasi binafsi kutengeneza barabara zile, badala yake serikali irudishe mfumo uliokuwepo awali wa kutumia vikosi kazi vya manispaa au hata TARURA yenyewe wakapewa kazi hiyo kuweza kuzifanya badala ya kutegemea makandarasi binafsi? Nakushukuru sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Abbas Tarimba, mbunge wa Kinondoni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nipokee salamu za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya Kinondoni, lakini pia na taifa zima. Salamu hizo zitafika. Suala la ukarabati, ujenzi mpya wa barabara nchini tumeuratibu vizuri na tumeufanyia tathmini mara kadhaa. Awali mfumo wa ujenzi wa barabara za vijijini zilikuwa zinakarabatiwa na halmashauri zenyewe. Tukagundua kwamba halmashauri hizi zinao uwezo tofauti. Kuna halmashauri ndogo ambazo hazina uwezo kabisa, tuna halmashauri zenye mapato ya kati, lakini na halmashauri zile zenye uwezo kama Kinondoni, kwa jiji la Dar es Salaam, Kinondoni na maeneo mengine ambayo pia yana idara ya ujenzi iliyokamilika. Lakini serikali iliwasikiliza waheshimiwa wabunge wakati wote mlipokuwa mnaomba baadhi ya barabara zenu kwenye halmashauri zihamishiwe TANROADS. TANROADS ni mamlaka, taasisi ambayo tuliiunda kwa kushughulikia barabara kuu, na ikaonekana kwamba TANROADS inafanya vizuri zaidi, ni wakala ambao unafanya vizuri zaidi. Kutokana na maombi ya mara kwa mara, tukaendelea kufanya tathmini ya ukarabati wa barabara za kwenye wilaya, lakini pia na vijijini. Ndipo serikali ilipoamua kuunda wakala mwingine unaoshughulikia barabara za vijijini ambayo ni TARURA, na ndio inayosimamia ujenzi wa barabara za kwenye miji na vijijini, na inafanya vizuri. Muhimu zaidi ni pale ambako umesisitiza kwamba ni vizuri kutumia mamlaka yenyewe ikarabati barabara badala ya wakandarasi binafsi. Sasa swala hili linategemea na yule muombaji aliyeonyesha kwamba ana uwezo lakini akafanya vibaya. Ambacho tunakifanya sasa kutokana na ushauri wako na ombi lako, tunaendelea kufanya tathmini ya utendaji wa TARURA. Lakini hadi sasa TARURA imeendelea kufanya vizuri kwa sababu wameendelea kukarabati barabara na kutengeneza, kujenga barabara, iwe hawajengi wenyewe, lakini wanawapa wakandarasi binafsi, wanasimamia kazi hizo, na tunaona mafanikio yanayofanywa na TARURA. Hata kipindi hiki ambako mvua nyingi zimenyesha nchini na barabara nyingi zimeharibika, TARURA wanaendelea kufanya kazi, na sisi tunaongezea bajeti ili kuongeza uwezo wao. Kwa hiyo basi tutaendelea kuchukua ushauri wako na kuangalia mwenendo wa utendaji wa TARURA, lakini hasa wakandarasi binafsi. Tutaitaka TARURA sasa isimamie wakandarasi hao wanapopewa kazi, wawe na uwezo wa kujenga barabara za kudumu kwa mujibu wa viwango vilivyopo, ili barabara hizi ziweze kutumika kwa muda mrefu. Tutaendelea kuwapa fedha matengenezo ya muda mfupi mfupi kwa ajili ya kuziba mashimo pale ambako panatokea shimo badala ya kukaa kwa muda mrefu. Na kwa maana hiyo tukiwa naendelea kufuatilia mwenendo wa utendaji wa TARURA na maoni yenu, niagize sasa TARURA kujikita katika kuhakikisha kwamba wanapotaka kujenga barabara na wanatoa kandarasi, basi mkandarasi huyo awe na uwezo wa kujenga kwa viwango vinavyokubalika. Lakini pia panapotokea uharibifu watumie ile fedha ambayo tunawapa ya matengenezo ya muda mfupi ili kuhakikisha kwamba uharibifu huo unazibwa mara moja na barabara ziendelee kutumika. Huo ndio mpango ambao tunao ndani ya serikali. Asante.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Sashia Mafuwe, mbunge wa Hai.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuuliza swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza naipongeza sana serikali kwa namna ambavyo inaratibu zoezi la utoaji wa mikopo ya 10% ya mapato yote ya halmashauri, ambapo 4% wanapewa kina mama, 4% wakina mama na asilimia vijana na 2% watu wenye ulemavu. Na hivi karibuni yamefanyika maboresho ya kanuni na kuruhusu kundi la vijana umri wake kuongezwa kutoka miaka 35 mpaka 45. Swali langu, kwa kuwa kundi la wakina baba limeachwa nyuma, serikali haioni ni wakati sahihi sasa kuruhusu kundi la wakina baba na wao linufaike na mikopo hii? Kwa sababu Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwa na malalamiko makubwa ya wakina baba kukosa fursa hii, na wao ndio wakuu wa kaya, wao ndio wakuu wa familia hizi. Serikali haioni ni wakati sahihi sasa kufanya marekebisho ya kikanuni ili kundi la wanaume kwa kina baba na wao wanufaika na mikopo hii bila kigezo cha umri?
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mafuwe, mbunge wa Hai, kama ifuatavyo. Upatikanaji wa fursa za mikopo kwenye maeneo mbalimbali lilifanyiwa tathmini, tukagundua kwamba yako makundi hayana fursa mzuri, yana fursa ndogo sana kupata mikopo hii. Haya makundi ni yale ambayo baadaye tulianzishia mikopo maalum ile kupitia halmashauri zetu, nao ni walemavu, wanawake na vijana. Hili kundi tuliamua kuanzisha mfuko maalum kwenye halmashauri zetu ili wapate nafasi ya wazi kupata mikopo kwenye maeneo haya. Sasa swala la wanaume kupata nafasi, hawa ndio walikuwa wapata nafasi ya wazi ya kunufaika, na hata baada ya kubadilisha umri bado naona wana nafasi kubwa. Wakati huo vijana wakiwa wanafikia umri wa miaka 35, wanaume ambao ni vijana wanapata nafasi ya kukopa wakiwa vijana, lakini baada ya miaka 35 kwa wakati huo walikuwa na fursa kwenda pia kwenye taasisi za kifedha, na ndio fursa ambayo tulifanya tathmini tukagundua kwamba wengi wanaopata mikopo kwenye taasisi mbalimbali za kifedha ni wanaume kuliko wakina mama, baada ya kufanya tathmini. Lakini pia hata baada ya kuwa tumebadilisha kigezo cha kijana kutoka 35 mpaka 45, Bado kijana huyu huyu sasa tumemwongezea muda, na bado akizidi muda miaka 45 anakuwa mtu mzima, anaweza kupata mikopo vile vile. Kwa hiyo utakuta kundi hili lina nafasi pia bado ya kupata mikopo kwenye taasisi yoyote ya fedha, lakini pia wana nafasi ya kupata mikopo kwenye halmashauri. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba kumbe kundi hili lina fursa ile ya awali ya kuingia kwenye taasisi baada ya miaka 45, chini ya miaka 45 anapata kwenye taasisi, vile vile kwenye mikopo ya halmashauri. Kwa hiyo fursa hii tumeigawa hivyo, tunajua kabisa makundi haya yote sasa yanaweza kupata nafasi. Nini serikali imefanya? Ni tumeshazungumza na taasisi za fedha zote ambazo zinajishughulisha na utoaji wa mikopo kufungua dirisha la mikopo kwa wajasiriamali wote na kuhakikisha kwamba kila anayefika pale anapata fursa sawa na mwingine, ili kuboresha, kuwafanya Watanzania kubuni miradi na kuweza kupata mikopo waweze kujiongezea uchumi wao. Tunaendelea kufuatilia hilo, tunaendelea kufanya tathmini. Pale ambako tutagundua bado kuna kundi ambalo halipati fursa, tutaendelea kuweka utaratibu kupitia mifuko tulionayo hata pia ndani ya serikali. Kwa hiyo tutaendelea kuboresha utoaji mikopo kwa makundi yote, ili yeyote kutoka makundi hayo aweze kupata fursa ya kupata mitaji na kuendesha shughuli za kiuchumi. Asante.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Pareso.